Karibu tena mtazamaji, ni katika awamu ya kuagana tukiwa tunaangazia fasihi simulizi. Sawalimu, naomba tuingie kwenye ukusanyaji na uhifadhi wa data.
Naam, kwa kweli hicho ni kitengo muhimu cha kukusanya na kuhifadhi data, na watu wengi siku hizi wanasema kwamba vipera mbalimbali vya fasihi simulizi havihifadhiwi vizuri, vingine vimepotea na kadhalika. Njia ya kwanza ambayo mtu tutaangazia kwanza njia ya kupata data yenyewe kabla ya kuhifadhi data yenyewe, kwa sababu pia ukusanyaji ni muhimu. Mbinu ya kwanza ambayo watu hutumia katika kukusanya ile data ni mahojiano. Labda kuna wale wazee ambao waliishi kitambo, na wazee hao kwa kweli wamesheheni au wanajua hadithi nyingi sana ambazo unaweza ukawahoji, alafu hizo hadithi zikahifadhiwa kwenye maandishi, zikahifadhiwa kwenye video ama njia nyingine ile. Kwa hivyo njia ya mahojiano ni nzuri sana. Ama labda ukitaka kuelewa historia ya nyimbo za tohara miongoni mwa jamii ya Wakisii ama jamii ya Waluhya, utakwenda kule wewe mwenyewe labda uhoji wale wazee ambao wanafahamu hizo nyimbo, alafu kisha utahifadhi.
Bukusu.
Naam.
Na kuchangia tu katika mahojiano, pia mbinu nyingine ni kuchuza ama utazamaji, jinsi wengi tunavyojua. Pale unaenda katika kazi fulani ambayo inafanyika pale, unaitazama kwa makini, alafu unaweza kuiandika ama unaweza kurekodi wewe mwenyewe. Mbinu hii pia ni muhimu sababu unajua unapata fursa ya kwanza kupata ule ujumbe halisi, okay? Na pia vile vile unapata nafasi ya kuweza kuzungumza na watendaji ama wahusika pale moja kwa moja kwa kuwauliza maswali, na kama kuna jambo labda hauelewi unaweza pia kufanya nini, kuwauliza. Lakini na tatizo ikiwa kuna shida ya mawasiliano, ikiwa labda kama uigizaji unafanyika katika lugha nyingine ambayo hauielewi, basi ni vizuri unapo mtuma mtu aende kusanya data, unamtuma yule mtu ambaye ataielewa hiyo lugha na ataelewa tamaduni za watu wale, ili asiweze kupata data ambayo labda yeye mwenyewe ataitafsiri vibaya. Na mambo kama haya hufanyika. Utaona jambo fulani alafu wewe utadhania ni kitu ambacho hakifai, kumbe katika jamii yao kinakubalika.
Na mbinu nyingine ambayo itumia katika kukusanya data ni kushiriki. Ambapo wewe mwenyewe labda unataka kufanya utafiti kuhusu nyimbo za tohara katika jamii ya tuseme jamii ya Wamasai. Wewe mwenyewe utakwenda kule, labda usubiri hiyo siku ifike, alafu wewe mwenyewe ushiriki hata katika kuimba hizo nyimbo. Kwa hivyo pia kushiriki ni mbinu ambayo ni ya maana sana. Lakini udhaifu wa mbinu hii ni kwamba wakati mwingine huenda yule ambaye anakwenda kufanya ule utafiti kwa kushiriki, huenda akaamua kufuata tamaduni za ile jamii ambayo amekwenda kutafitia. Akapenda ule utamaduni mpaka akasema sasa mimi acha nianze kufuata huu utamaduni kutegemea kile ambacho kinatumika pale. Alafu pia mbinu nyingine nzuri ya kufanya utafiti wa fasihi simulizi ni kurejelea ule utafiti ambao umefanywa awali. Kuna baadhi ya wazee katika lugha ya Kiswahili ambao wamefanya utafiti na huo utafiti wakauandika, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kutumia utafiti
Kama Profesa Mbabu, Profesa David Masamba.
Naam.
Naam.
Na miongoni mwa wengine wengi ambao wameandika. Kwa hivyo ukirejelea yale ambayo yameandikwa na hawa wasomi ambao wamebobea, basi pia wewe angalau utakuwa na mwao wa kujua kutegemea na tanzu ambao unatafitia. Naam.
Na njia nyingine pia labda kurekodi katika kanda za sauti ama kwa usasa kurekodi katika filamu na video ni njia mojawapo pia nzuri ya kukusanya data ya fasihi simulizi. Pale labda watu wakiwa wanaigiza jambo fulani, unarekodi kwa kupitia kanda za sauti ama unarekodi kupitia filamu, na pia unaweza kurekodi kupitia hata kamera, picha, kwa kuchukua picha alafu baadaye utaketi chini na uweze kufanya nini, kuandika kazi ile yako ambayo labda ulikuwa umerekodi pale mbeleni. Ndio.
Na kushadidia tu ni kwamba kuna mbinu ya hojaji, na hojaji huwa za aina mbili, hojaji huru na hojaji funge, kwamba unaandika maswali kwenye karatasi alafu unawapa watu, na katika hojaji funge sasa kwamba unaulizwa swali ambalo limekufunga Labda useme ndio au la, yes or no. Hiyo ni hojaji funge.
Naam.
Kisha katika hojaji huru sasa, karatasi na kuruhusu ama swali na kuruhusu kueleza kwa kina ama kwa mapana.
Naam. Ningependa pia kuangazia udhaifu wa matumizi ya hojaji kama mbinu ya kukusanya data kuhusu fasihi simulizi. Wakati mwingine labda yule ambaye unampatia hojaji, wakati mwingine ataona kwamba hiyo hojaji si nzuri sana, ama akaamua kudanganya. Kwa mfano ukamuuliza kwamba una watoto wangapi, labda hata anaweza andika nina watoto 20, lakini kwa kweli hana watoto 20. Kwa hivyo pia ile hali ya wao kuogopa kupeana taarifa kuhusu jamii yao, hasa inapohusiana na historia,
Na huenda wengine hawajasoma tena tatizo,
na huenda wengine hawajasoma waweze kujaza ile hojaji. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ambayo ni nzuri na pia ina udhaifu wake. Na alafu pia tukishiriza ama tukielekea kumalizia, ni jambo la maana sana mwanafunzi kusoma zile tanzu zote za fasihi simulizi, azielewe maana ya hizo tanzu, sifa pamoja na umuhimu wa tanzu mbalimbali, ili aweze kujiandaa vizuri katika mtihani. Baadhi ya wanafunzi hawasomi kabisa, hawasomi, wao wanasubiri mtihani na hata hawezi akaelewa sifa za tanzu fulani za fasihi simulizi, anasubiri tu. Na wengine hudhani kuwa kwa sababu swali la lazima mwaka uliopita ilikuwa tanzu fulani, kwa hivyo siwezi nikaisomea hivi sasa. Na mwanafunzi anaishia kufeli katika mtihani.
kwamba wanafaa kutalii fasihi simulizi kwa kina, kwamba hawajui ni swali lipi ambalo litakuwa la lazima.
Naam, kweli.
Kipera cha fasihi simulizi ni pana sana, basi mwanafunzi hapaswi kupuuza kabisa. Na maswali jinsi mwalimu alivyosema, tanzu za ama vipera katika fasihi simulizi tunavijua, nadhania vipo tano: hadithi, ushairi simulizi, semi, mazungumzo na kadhalika. Kila kipera huwa na kijipera, na utapata pale kuna vitanzu, na kila tanzu huwa na sifa, umuhimu tofauti kabisa. Basi tatizo katika utahini pale wanafunzi huwa wanadhania, nikizungumza kwa lugha ya Kiingereza, assumption, kwa kuwa fasihi simulizi basi umuhimu wake ni kuburudisha, kuelimisha. Basi tanzu zote za fasihi simulizi ni huelimisha, huburudisha. Lakini kila tanzu ama kila kipera huwa na umuhimu na sifa zake pekee. Kwa mfano, chukua kipera katika hadithi ama ushairi simulizi, samahani, Bembelezi. Tunajua ni nyimbo za watoto na tunajua ni nyimbo za watoto wachanga. Wanafunzi wengi wakiulizwa sifa ama umuhimu wa bembelezi, wengi pale hudakia haraka haraka na kusema huelimisha, huburudisha, hufurahisha. Swali ni hufurahisha kina nani? Sababu bembelezi hulenga watoto wachanga. Basi unapojibu swali kama hili na wewe ni mwanafunzi, lenga hadhira husika ama wale watu ambao hulengwa na fasihi simulizi. Kama ni bembelezi, zungumzia basi watoto. Sababu mimi nikikuimbia leo kwa mfano lala mtoto lala, utaburudika? Hamna, si ni kweli? Sasa wanafunzi wanapaswa kuwa waangalifu sana wanapojibu maswali ambayo labda wameulizwa kuhusu sifa ama umuhimu wa tanzu tofauti tofauti katika fasihi simulizi. Wengi wao hudhania kuwa ni swali rahisi. Si rahisi wanavyofikiria. Na nikitilia mkazo tu sehemu mwalimu alivyosema, wengi hawasomi. Hawasomi kabisa. Wanachagua tanzu zipi za kusomea. Ukiwauliza tofauti kati za hadithi za kubuni na hadithi za kisalua hawajui. Tofauti kati ya visasili na visaviini hawajui. Tofauti kati ya migani na magani hawajui. So ni vizuri mwanafunzi akisoma sana, sababu kipera cha fasihi, unajua katika lugha ya Kiingereza ni somo. Katika Kiswahili ni sehemu tu. Lakini katika lugha ya Kiingereza ni somo nzima. Sasa ni kipera ambacho ni pana sana na hawawezi sema kuwa ni rahisi. Hamna. Ukisoma kwa bidii basi labda utaweza kuelewa kwa undani.
Hawasomi, na ndio maana matokeo yakitoka wanaanza kulani baraza la mitihani na walimu waliowafunza. Naam. Sasa naashiriwa kwamba kidogo muda joho la muda linatupwaya. Naomba tutoe kauli za mwisho katika kule kuishiliza.
Naam, mimi ningependa kushukuru kwa kutupa fursa hii kuja hewani na pia kumshukuru mwalimu mwenzangu ambaye ametenga muda kuja hapa studioni, na pia kuwashukuru wale watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki kila Jumapili na wakati wa marudio. Sina la ziada, nashukuru sana. Kwenye Facebook napatikana pale Jasper Ondimu.
Naam.
Naam.
Na ratiba ya makongamano ama ipo?
Ratiba nitakuwa naitoa katika vipindi vijavyo. Kuna makongamano ambayo yanafanyika. Kuna mwalimu aliniambia kuna kongamano pale Alliance Girls. Nimesahau tarehe, lakini katika kipindi kijacho nitaweza kuwafahamisha.
Asante sana.
Naam.
Bi Winnie, kauli ya mwisho tunapoondoka.
Nafurahi sana kwa hapa leo na nadhania kuwa wanafunzi wengi watapata nafasi, si walimu tu kuangalia kipindi hiki, lakini wanafunzi pia wapate nafasi ili watilie mkazo sana. Kipera cha fasihi simulizi huwa rahisi kweli, lakini ikiwa haujajitayarisha vilivyo, basi unaweza kupoteza alama kwa urahisi pia. Asante sana.
Nawashukuru sana Bi Winnie na Mwalimu Jasper Ondimu, nawatakia kila laheri maishani mnapoandaa wanafunzi kufanya mitihani ya kitaifa ama niseme mtihani wa kitaifa KCSE. Mpenzi mtazamaji, chenye ncha hakikosi kuwa na ubutu, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Hadi siku nyingine, papo kudra majazi na majaliwa yake mtarehemezi. Ikiwa ungependa kuja studioni ama kusema nasi, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin. Uwe na heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa Okello Kevin.